Yes, guys. This is the Really Change TV show. You are most, most, most welcome to this channel, to this great platform where we have our guest today. Ako serious? Guest wetu leo ako serious mbaya. Acha tumpatie nafasi ajitambulishe, tumjue yeye ni nani, alafu atakuja kushare something which is really great yenye itakuja tu kubadilisha maisha ya mtu mahali. Karibu sana, karibu sana, karibu niseme jina yako, imagine.
Ungeendelea tu. Unajua kuna watu wana weakness ya kujiintroduce. Unashinda sasa utasema nini? Nasema ni correct ama si correct? Eh? But nini yangu ni simple. Kwa majina naitwa Peter. Mimi ni makazi wa hapa Nairobi. Nimelelewa Nairobi.
Umezaliwa wapi, Peter? Tuseme
Nimezaliwa Mombasa.
Mombasa. Mombasa town ama Mombasa, lakini Mombasa inakuanga na mitaa gani?
Mombasa Na Mombasa ni ndogo sana. Sio Mombasa ni island. Ni ka island kadogo sana. Ni mali dakika, I think ukiwa katikati ya town dakika 5 already ushamaliza Mombasa, Mombasa Island. Ni mali kadogo sana but
Kadogo. Kako na mitaa kidogo.
Mitaa iko lakini ndogo ndogo. Hawezi compare. But generally Mombasa hata nafikiria siku kama Sunday, kama kuna jam, within maybe like 10 minutes unaweza piga unaweza Mombasa ni kamtaa kadogo, but sasa mi nimezaliwa hapo hapo town, nikakaa miaka kidogo, maybe miaka kama 6, I think miaka kama 6, so sijakaa eh.
Umecross, umemaliza. Ulitoka ukiwa kijana mdogo sana. Ukakuja Nairobi na wazazi. Exactly, mlikuja Buru ama mli Buru direct?
Buru. Buru.
Umekaa Buru for long.
Nimekaa Buru at least, pia tumetembea tembea kiasi, so at least nimeweza kusettle. Kuna mahali unajua, kuna mahali ukikaa miaka mingi na muishi vizuri, unasema sasa huko ndio home.
Your home. Yeah.
Na hapo ndio watu wengi sasa unajitambulisha na mahali umekaa muda mrefu, unasema yenyewe.
Muda mrefu. Ndio maana hata Kiswahili yako si ya Mombasa. Unajua Mombasa, mtu wa Mombasa akiongea, mtu wa Mombasa akiongea yenyewe unajua hapa huyu ni Mswahili.
Au ni Mswahili. Nini hiyo haikuniingia kabisa. Hizo nini, ukishakaa hapa mtaani manze, mtaani sheng nini nini,
I think ni venye ni miaka mob sana.
ni miaka mob. Alafu unajua pia interaction, alafu unajua pia ya watu na ile kazi unafanya kila siku.
Ya watu.
Ya sasa kama ningekuwa nakaa mahali watu ninaongea nao ni watu wanaongea English kutoka asubuhi ama nini mpaka jioni, labda ningekuwa naongea Kizungu, but sasa mi na interact sana na watu na nini juu ya kukaa mtaa sana, na pia zile kazi nafanya, shughuli zangu mingi ni interact na watu na Kiswahili, so hiyo ndio imekuwa default language yangu.
Kizungu tu. Anyway, si makosa hata watu wetu sahii wanaongea ya sijui ni tutaita Kiswahili, sijui tutaita Sheng, sijui tutaita nini. Okay, sahii hata kuna shenge ama ile ingine wanaita anye Shembe tenge.
Shebeteng. Shebetenge hiyo, na hiyo hata ni kama imeisha sasa.
Imeisha. Hiyo haikuwa na nguvu sana.
Haiko na nguvu sana.
Lakini iko complicated.
Sana sana.
Iko
Hata sisi wenyewe hata tuna float. Mtu anaongea uko zile za ati umesema nini?
ameongea amesema nini?
Uko zile, ah, sawa, acha hiyo ipite. Bora tu tuelewane.
Ni bora tuelewane.
Unajua musema mwishowe kama tuelewani, takuuliza tu umesema.
Lazima aeleze amesema nini.
Isikue naitisha maji.
Unipatie maziwa ama ugali.
Oh, nipatia oh, nipatia sabuni.
Ikue ngumu zaidi. Anyway, kwa wacha tuchukue nafasi tu muda mfupi uweze kushare something. Okay, tuseme mtu tu akualike your favorite food, ndio mtu akikuja aalike Peter kwa nyumba, atakuandalia nini ili uweze kufurahia kwa meza?
Ah, mimi chakula yangu ni rahisi sana. Chakula yangu haina madoido mingi ama wanaita mapochopocho ni zi.
Yeah. Unajua kuna wengine akiwa na mgeni, hey, yeah, anaenda jikoni mazee, anaenda soko, anaenda butchery, hey, anapika kama food kama 10 tofauti.
Ah, sasa wacha nikwambie. Mimi ni yule mgeni nakujanga kwako bila invitation. Ndio ili usijisumbue sana. Usijue ati yo ati sijui enda utafute hii sijui nini, zi.
Ndio mtu asipate matatizo.
Mi chakula zangu ni simple sana. Mi kitu simple kama pojo.
Pojo. Sasa
Pojo na chapati. Ah,
hapo unaenda kwa shengi bwana. Pojo.
hapana. Pojo si
Pojo hapa nje nani anajua pojo? Hebu mtuambie kwa comment section pojo ni nini?
pojo, hapana.
Mtuambie pojo kama unajua pojo. Pojo ni nini, Peter?
Mafans, pojo iko na mafans inajulikana si Sheng.
Pojo.
Si Sheng, imagine.
Okay, mimi sijui, mimi nimeshindwa.
Eh?
Ma followers. Hebu mtuambie pojo. Pojo ni nini?
Baadaye utakuwa surprise sana.
Napata watajua.
Abu utasoma hizo content, hizo ma comments za ma comments, utastuka.
Comment.
Ni food moja simple sana.
Anyway, kuna watu wengine labda hawaijui.
Ehe.
Ndio sasa wasiende kwa dictionary kutafuta. Ikuwe rahisi, labda ina jina ingine.
Iko na jina ingine. Kwa jina ingine sasa huku mtaani watu wanaita ndengu.
Yani tunang'ang'ana hivi vyote na ndengu ndio pojo.
Ni ndengu.
Lakini nimelearn.
Lakini sasa acha nikwambie, sasa ndengu ya huku ni ndengu tu. Sasa pojo ya huko ukiwekewa, sasa pojo ni ya food ya coast nini nini. Ukiwa pojo manze, pojo ya huko ni
Kwa hivyo kuna tofauti ya ndengu na pojo, ama tofauti ni pojo imepikwa?
the same, ni the same, lakini sasa unajua venye inaandaliwa huku na tuseme kama kwa wenyeji ni tofauti. Unajua nikaa watu penda biriani ama pilau.
Yeah.
Kuna tofauti ya pilau ya pande ya Coast Mombasa na Nairobi, na labda useme kama Central. Unajua Central wanasemanga ni pilau njeri juu ni pilau fake. So hata Nairobi bado ni fake. But sasa ukisikia kama Mombasa una feel unasikia yenyewe ama uende place kama TZ unasikia yenyewe jamaa nini vile chakula yao kinaandaliwa tofauti na yetu.
Ni fake. Hiyo test iko sawa.
Ama kile umezoea.
Anyway, Peter ni mtu simple sana. Pojo iko sawa na chapati.
Hata wewe nafaa kurushia nikuulize na wewe.
Mimi ile siku utanipatia interview, ile siku kamera itanimulika, nitakwambia yangu.
Pia nafaa
Yangu pia si haiko mbali na hapo. Yeah, yangu ni ugali na mboga tu kienyeji.
Okay.
Simple. Sisi ni watu wa simple sana.
Ah, that's simple. Ah, kupata.
Yeah. Anyway, Peter, wakati uko na time, uko na free time, uko na siku yako, hauna shughuli mahali, hauna pressure, umetulia, unaweza penda kufanya nini ama unafanyanga nini?
Kama niko ndani ya nyumba nitatulia tu ni watch. Ingie tu mtandaoni, YouTube, siwezi kosa documentaries mbili tatu, mapodcast zenye ni interesting sana. Hiyo ndio kitu hunifurahisha sana nikiwa ndani ya nyumba. Nikiwa nje, kutembea tu, kutembea, si mahali specific, hakuna mahali specific.
Unatembea, unajionea.
Niende nijionee mahali, naongea na watu mbili tatu nini. Hiyo ndio furaha yangu.
Furaha yako. Wow.
Yeah.
Okay, tuseme kwa hii life ni kitu gani ulipatana nacho ama uli experience ukasema wow, hii kitu ni mzuri zaidi?
Mzuri zaidi.
Yes.
We, ni swali ngumu.
Hiyo swali ngumu.
Unajua kwa nini? Bado hujadiscover kila kitu.
Tuseme tu kufika mahali tumefika saa hii. Yes, hatuongelelei things in the future kwa saa hii. Kuanzia unajua kuna ile stage mtu akiwa mtoi hajui vitu. But kuna stage fulani ikifika miaka sijui 7 ama 10, unaanza kujua jua vitu 15, 20, 25, 30 hapo. Sasa unaweza jua sema hapa hii kitu ilinibamba.
Mi ni life, kuna life, kuna zile mukumbuka, kuna watu wawili washanipatia life experience nikachukulia life vitu tofauti sana. Number one, kukeep time.
Keep time.
Kuna jamaa alikuwa naenda kumuona, nakwambia kuja unione saa 1 asubuhi. Najikakamua, nafika kwa ofisi kwake 7:05.
Dakika 5.
Dakika 5 zimepita, napata naye kwa lift akitoka.
Zimepita.
Nakwambia nilikuwa hapa nakungojea kutoka 6:30. Nakwambia tafuta siku ingine appointment, enda ongee na enda mpange meeting ya siku ingine.
Pita. Hiyo kitu ikakushtua, ikakubamba, ikakumaliza. Ku keep time.
Ku keep time
In fact nasikia huyu mtu ni kama alikufunza kitu kingine ya maana sana.
sana sana, ku appreciate time ya mtu
Yeah.
na ku keep time husaidia sana.
Yeah.
Though tunasema kuna African time ama tunasema pia kuna God's time, but ku keep time pia wanga poa sana. Huyu jamaa alini challenge sana.
Wow.
Mwingine nilienda kwake, nilikuwa nimestuka sana. Naambia huu mtu tunafaa kumuona ni mtu mkubwa. Aliniambia si ni mwanaume kama mimi na yeye, hakuna mtu wote mkubwa kwa hii maisha, so usiogopa mtu juu ni mkubwa. Na kutoka hapo sijaiogopa kupatana na mtu, ikuwe mtu mkubwa, ikuwe mtu mdogo.
Wow. Wow.
Alisema ni vile kila mtu si wote ni binadamu.
Yeah. Peter. Karibu pia mimi nianze kujifunza. Nianze kuandika notes. Hiyo kitu yenyewe by the way ni kitu ingine I think nafaa kuifikiria kwa sababu sijawahi fikiria kitu kama hiyo. Yeah. Kwa sababu hapa in fact African huwa tunachukua watu kama mtu ako kwa ofisi fulani. Na in fact by the way hiyo ofisi aliwekwa na mtu mwingine pia.
Yeah.
Na kabla ingie kwa hiyo ofisi si ni mtu tu, kwani ofisi si ni majukumu? Ni nini libadilika?
Hakuna.
Hakuna. Lakini sasa unapata watu wanatetemeka sana.
Wanatetemeka sana kweli.
Tunaenda kuona mtu mkubwa. Na atatoka kwa hiyo ofisi na mtu mwingine aingie na mwingine na mwingine na mwingine.
Aingie.
Mbona watu watetemeka by the way? Anyway.
Hafai ku nini na hiyo nini hiyo ilinisaidia sana approach yangu ya maisha, kwa sababu nimeweza kuinteract hata tuseme hata wazee. Unajua unaweza sikia unaenda kwa mzee fulani, unaanza kuingia wasiwasi nini nini nini, lakini ukiona na hiyo mindset na ukuwe na open mind, hakuna mahali utashindwa kuingia ama upenye kwa hii maisha.
Yeah. Kwa hivyo ni ku have self confidence.
Self ndio hiyo sasa.
Yes. Yeah, asante. Anyway, watu wanajifunza vitu tofauti, ndio tukuje tupatane, nipatie experience, nikupatie yangu, maisha isonge mbele pamoja.
Muhimu.
Wow.
Muhimu.
Anyway, ni kitu gani uliweza kupata ama uliweza kuona ukasema ningekuwa na uwezo ningebadilisha hii?
Kubadilisha. Kuna kitu moja muishi nao siku hizi. Siangaliange nyuma. Unaangalia leo ukisonga mbele.
Juu ya nyuma
Hawezi change.
hawezi change. So unasema nimelearn kutoka kenye ili happen, tukiangalia mbele.
Wow.
So ni vile tu maisha inakuja kila siku, unaichukulia venye iko, unasonga mbele.
Unasonga mbele. Wow. Peter, unani challenge?
Maisha ni challenging.
Unani challenge sana. By the way, saa hii ni vizuri mtu akuwe very positive kwa sababu challenges ni mingi na the more usipokuwa positive, in fact unaweza jipata hata mental health imeharibika kwa sababu kuna vitu already zimefanyika na hauwezi ukazibadilisha.
Machallenge. Kweli, kweli. Hawezi badilisha.
And labda wewe mwenyewe tu ubadilishe akili zako, usonge mbele, ujue hii imesha happen, I have to move on. Kama si hivyo basi wewe ukiishi hapo basi utapata na shida kubwa na utakwama.
Na utakwama. Unajua by the way, kumbuka kuna vitu watu wengi wanakuanga tunasema captive of their past.
Yeah.
So kuna zile events zili happen, unaona una nini, unakata maisha yako inakata kuendelea kwa sababu bado unaishi na hiyo ilishapita. Na hiyo ndio nini, hiyo ndio shida moja tuko nayo watu nini, watu wengi wako na hiyo shida sana.
Yeah.
Hawataki kuangalia mbele. So nini, mu encourage watu, angalia mbele, angalia, anza kufocus leo, ukiangalia kesho. Achana na past.
Wow. Okay, Peter, tukimaliza ni unaweza ambia vijana nini kwa saa hizi?
Uko na mikono, uko na miguu na akili ni timamu. Usiogope kujaribu, usiogope ku take risks. Na kitu ingine, watu wajitume. Hakuna mtu atakupush succeed isipokuwa wewe.
Yeah.
So kama unalala njaa, una complain juu ya nini nini nini, ni juu yako. Opportunities ziko mingi sana, ni wewe mwenyewe ujitume. Na nini, opportunity itakuja tu, mlango itafunguka, haujui ni lini, haujui ni wapi. Na pia ishi na watu vizuri.
Ishi na watu vizuri. Wow.
Yeah.
Tumelearn kitu leo. You have to push yourself. You have to face your fear and challenges, whatever, risk and kitu kingine ya pili umesema ni gani? Ishi na watu vizuri.
Vizuri.
You never know.
Yeah.
Mwenye unaona leo ako chini, kesho anaweza kuwa ndiye atakufikisha mahali. Kwa hivyo asante sana kwa muda wako umetupatia rafiki Peter. God bless you so much.
Karibu sana, karibu.
Yeah.